Bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration. Bwana. Sasa kama naweza kusema deal done, basi naweza kusema kwa sasa hivi ni deal done kweli kweli. Ile kazi ya Kinondoni ambayo tulifanyia renovation, kwa wadau wanaonifuatilia wanaelewa, ni nyumba ambayo ilikuwa kwenye mfumo tu wa kizamani, ni kama nyumba hizi hapa za majirani zake na nini, lakini yenyewe tumeimodify, yani tumevunja, tulianza kufanya mambo mbali mbali humu ndani, na sasa hivi tulipofikia ni kwamba mteja anaweza akaingia sasa kuishi, naweza kusema kwa sababu kila kitu tayari. Kitu ambacho bado ni hii fence ambayo ni mkataba wa pili, na yenyewe sasa hivi naweza kusema tushakubaliana, kwa maana muda wowote kuanzia sasa hivi naanza kuishusha hii fence yote, naibomoa yote na naotesha fence ya kisasa ambayo itakuwa na mageti mawili, itakuwa na geti upande wa kule na geti upande wa nyumba ya huku. Kwa mimi sasa hivi nataka usikatishe hii video katikati, ni kuingize ndani uweze kuona mifumo mbalimbali ambayo nimeifanya kwenye hii nyumba. Tukianza na mlango wa mbele. Huu ni mlango wa mbele ambao ni mlango ambao una overlap yake ambao ni hii hapa. Hii ni milango ambayo ni mizuri sana kwa sasa hivi. Hii ni 2 by 8, ni mlango ambao unajaa kwa ujazo mzuri sana. Lakini pia kuna madirisha ya aluminium ambayo niliyasema haya nilishayaelezea sana. Ni aluminium ya grey. Hii ni chuma ya grey, aluminium ya grey ambayo kioo chake nimetumia kioo cha blue. Huku tulishapita. Lakini pia kwa ndani kuna grill, nadhani unaiona. Grill nimeweka rangi nyeupe sio nyeusi, na grill yake ina urembo kama ambavyo unavyoona, nimetumia bomba. Kwa mpaka hapo tukawa tume clear jambo letu, tukawa tutaingia ndani. Na baada ya kuingia ndani, ile grill ambayo nilikuwa naizungumzia ni hii hapa. Hii ndio grill ambayo tumeitumia. Ukiangalia ni grill moja nzuri sana. Ni grill ya urembo. Baada ya hapo tukafanya tiles, tukafanya installation ya hizi switch kwa ajili ya umeme, lakini pia tukafanya installation ya feni pamoja na taa zake. Ni vitu ambavyo tumefanya simple sana. Yaani unajua kuna vitu ambavyo hutaki ku complicate. Ndio kitu ambacho tumefanya sisi hapo. Ukiangalia ni mafeni fulani hivi ambalo ni zuri, lina kama rangi ya mbao kwa katikati na decoration kama ya formica fulani. Na taa zake na zenyewe ni hizi. Hizi ndio taa za sitting room ambazo tumeziweka. Ngoja nikuonyeshe namna ambavyo zinavyowaka. Huu ndio mwanga wa taa yake, na hii ndio design ya decoration ya sitting room. Kwa hiyo hiki ndio tulichokifanya. Hiyo ni urembo wa sitting room ambao una square alafu ina round katikati. Lakini pia kwenye taa ya koridoni nadhani unaona kuna taa ambayo inafanania na hizi, kama nilivyoeleza hapo awali, ni taa fulani simple. Ni taa fulani simple sana ambazo zinafanania na hizi hapa, ambayo na yenyewe tukaja tukaifunga huku ukumbini. Umeiona hiyo? Hii ambayo na yenyewe iko ukumbini. Hapo nimeiwasha. Tiles tulitumia hii tiles ambayo inafanania kama mbao. Kwa wadau ambao wanapenda vitu simple, hizi ni taa fulani ambazo za kizungu naweza kusema hazina mambo mengi. Lakini upande huu kama ambavyo ilivyokuwa hapo awali kwamba una vyumba viwili. Kuna chumba cha kwanza ambacho ni hiki hapa ambacho ni single room, alafu kuna chumba cha pili ambacho ni hiki hapa ambacho chenyewe ni master bedroom. Kwa namna ambavyo tulivyovikata na tulivyovivunja vunja tukapata room mbili. Aha. Na hiki ndio choo chake. Hiki choo ni aluminium nyeupe ambayo juu inakuwa ina kioo cha blue, na hii hapa ni alcobond. Hii ni alcobond, ni bodi fulani ambalo lina asili ya plastiki na chuma kwa ndani, ambalo haliozi na maji wala haliathiriki na kitu chochote. Kwa hiyo ndo tumetumia kwenye kuhakikisha kwenye choo chetu tunapata nani. Na hii loki pia na yenyewe nayo ni loki fulani ambayo simple sana, yaani haina mambo mengi. Na chooni tukaweka tiles zetu za wall kuanzia chini mpaka juu. Tukaweka tiles zetu za wall ambazo ndo kama hizo ambazo unavyoziona, na kwenye floor tukaweka tiles za hizi sio za kuteleza, ni tiles ambazo zina kama ukakasi fulani hivi, yani ina kama mawingu mawingu hivi. Lakini pia nikamwekea na hiki kitu cha kutolea maji ambacho unaminya hivi, ukiminya maana yake kinafunguka na ukiminya kinafunga, ambao viko viwili, na hapa na hapa. Lengo la kuweka viwili kwa sababu hapa katikati hapa kuna glasi ambayo itakuwa inatenganisha sehemu ya shower cabinet na huku sehemu ya kujisaidia, ni kwa maana ya sinki la choo litakuja litakaa hapa. Kwa hiyo hapo katikati kuna kioo, kuna partition ya kioo ambayo kule ndo kuna shower yetu. Ile bomba ambayo unaiona ya umeme ile ni kwa ajili ya heater, na hizi hapa ni kwa ajili ya shower zetu. Kwa mpaka hapo nadhani mmenielewa vizuri wadau wangu. Na tukitoka huku kuna jiko ambalo pia tume redesign. Ni jiko ambalo tangu naanza niliwaonyesha wadau wangu. Tulianza kujenga kwanza tofali ambazo tulitumia tofali za inchi 4. Umeona bwana, tukaweka waya mesha kwa ajili ya kuweka ustili wa zege ya juu. Baada ya hapo tukaanza kufanya installation ya tiles ambayo mwenyewe mteja alipenda sana hii design ya hizi birika pamoja na vikombe na kijiko kama ambavyo unavyoona, kwa maana inaonyesha kabisa hapa tuko jikoni. Lakini baada ya hapo tukafanya installation ya makabati ya chini hayo kama ambavyo unavyoona, ambayo yenyewe ni very simple tu, unafungua huku unapata shelf zako, unapata drawer zako ambazo unaweza ukaweka kama ni masufuria nini, chochote kile unaweza ukatumia kuweka hapo kitu cha staili hiyo. Na yenyewe nayo tumetumia aluminium, lakini kwenye bodi tumetumia PVC bodi ambayo ni PVC nyeupe kama ambavyo unavyoona, na hii ni aluminium nyeupe. Kwa hiyo tukapata combination fulani ya tukamechi na hizo tiles, na kama mnavyoelewa kwamba ukichukua nyeupe ukiweka na black kuna combination nzuri ambayo unaipata. Kwa hiyo tukatumia tiles, hii ni tiles sio marble. Maana kuna wadau wanajua hii ni marble. Hii ni tiles ambayo ni ya 60 kwa 120 ambayo tulitandika hapa. Hii ni sehemu ya jiko, litakuja itakaa jiko. Hii ni sehemu ya washing basin, na washing basin lake ndio hili hapa, tushalifanyia installation yake. Kwa hiyo hapa litakuja kukaa jiko, na ndio maana unaona kuna socket cooker hii hapa kwa ajili ya kuhakikisha jiko litakaa opposite na socket yake. Kwa mpaka hapo nadhani mnanifuatilia vizuri. Hii ni sehemu ambayo tutahifadhi friji, na ndio maana unaona kuna switch hii hapa kwa ajili ya friji. Na hapa kwa juu tumemshauri tuweke makabati mengine kwa ya juu. Nadhani mpaka hapo umenipata vizuri. Lakini pia kuna taa za jikoni ambazo tumetumia taa hizo hapo. Ngoja nikuwashie uweze kuziona vizuri. Ni taa fulani nzuri kwa jikoni. Kwa mpaka hapo tukawa tumefanikisha zoezi la upande mmoja, kwa sababu hizi nyumba zina pande mbili, zina huku alafu zina upande mwingine wa pili. Lakini upande huu kuna choo chake cha public, ambacho choo chake cha public ni hiki huku. Huku kuna choo cha public ambao na yenyewe nayo tumetumia bodi ya Alcobond, na hii nayo ni Alcobond. Sema sijatoa hizi sticker kama ambavyo nilivyotoa kule, lakini ni the same na ule mlango wa master. Na tiles zake na zenyewe nazo tumepiga full kuanzia chini mpaka juu. Huku choo chake ni cha kawaida cha kuchuchumaa, kule tunaweka choo cha kukaa. Na uzuri sasa hivi nyumba za kisasa kuna kitu kinaitwa sensor. Hata kama utakuwa mwenyewe umechelewa labda kurudi nyumbani, ile ni sensor ambayo itahakikisha wewe unapata umeme hata kama haupo nyumbani. Yaani ikifika tu giza, taa zinawaka zenyewe automatic. Ndio kazi ya ile pale, kile kifaa ambacho unachokiona. Ni sensor kwa ajili ya kuwasha taa za nyumba nzima. Hata kama utakuwa umesafiri haupo, ikifika tu giza zinawaka, na ikifika tu majira ya asubuhi basi zenyewe zinajizima, kwa ajili ile sensor inajua kwamba ni wakati gani wa kuwaka na wakati gani wa kuzima. Kwa mpaka hapo nadhani deal done, tumekabidhi. Lakini kitu kingine ambacho tulikifanya ama nilikifanya kwenye hii nyumba ama kwenye hii project ya Kinondoni, ambayo ni nyumba ambayo tulifanyia renovation, nilifanya installation ya choo cha kisasa ambacho tulikiotesha kwa nje kwa ubavuni huku. Huku kuna choo cha kisasa ambacho choo hiki hakijai. Ni choo ambacho tunatumia mawe kwa ajili ya kunyonya maji, lakini pia tunatumia bakteria kwa ajili ya kushambulia kinyesi. Kwa hiyo choo chetu cha kisasa tulikiotesha hapo, na hii ndio chemba yake. Kwa maana hiyo chemba inatoa hapa inaweka hapa, uchafu wote unaingia hapa. Ukiingia hapa kinyesi wanashambulia nini, bakteria wanashambulia kinyesi, alafu hapa nadhani kwa wadau wanaonifuatilia ndio palipofikiwa mawe. Kwa hiyo maji yanayotoka hapa yanakuja hapa, maji yanafonzwa na mawe, mwisho wa siku kunakuwa haliwezi kujaa daima.
Nadhani mpaka hapo science hiyo nadhani mmenielewa. Kwa mafundi pia ambao mnataka kujifunza, mnaweza mkajifunza. Mimi naitwa Mr House Decoration. Wewe mdau ambaye una nyumba yako, unahitaji kuifanyia renovation, unahitaji kuipodoa, unahitaji kujenga nyumba ya kisasa, unaweza ukanicheki, namba zangu ndo hizo hapo. Lakini pia nikuombe mdau wangu, kama utakuwa bado haujasubscribe, fanya subscribe.